Nawaonya jamani, wazazi wenzangu, wanawake tulozaa na sisi tunataka tuzaliwe. Kitendo hichi kilichofanyika leo hapa si kizuri, hata Mwenyezi Mungu hakukipenda. Yule ni mtu binadamu, humtaki mpeleke kunako nyumba ya watoto, awe amekutokezea matatizo, mwite jirani mkabidhi, kuliko tukio hili.
Ama kweli sisi ni wa Mungu na sote tutarejea kwake. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, ambapo takriban wanawake wengi waliweza kukutana kwa pamoja katika nchi mbalimbali na maeneo tofauti. Yote hayo ni kwa sababu ya kupinga vitendo vya udhalilishaji pamoja na kutetea haki za wanawake. Lakini hata hivyo, juu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukemea zaidi vitendo hivi, bado kuna baadhi ya watu ambao wametia pamba masikio yao kwa kujifanya kama hawasikii lolote lile linaloelezwa na viongozi wetu na hata yale wanayoyasikia kila uchao katika vyombo vya habari. Ewe mtazamaji, maneno haya ninayoelezea kwa hisia na machungu makali sana nilionayo kutoka moyoni mwangu kutokana na kitendo kilichojitokeza kwa mama mmoja ambaye hakuonekana wala kujulikana jina lake na hata pale anapotokea, kukitupa kichanga cha miezi 7 ambacho bado hakijatimia hata miezi 9 tumboni kwa mamake katika gofu liliopo mtaa wa Bububu, polisi shehia ya Kijichi Zanzibar, ambapo kichanga hicho kimekutwa katika gofu hilo na wananchi pamoja na polisi jamii kikiwa kimezongwa mfuko na matambara, hali iliyopelekea kumpotezea maisha yake. Kutokana na huzuni nilionayo inayopelekea kudondosha machozi yangu, sitoweza kuelezea mengi isipokuwa tuwasikilize wananchi wenyewe, sheha pamoja na polisi jamii waliokutana na hali hii.
Naitwa Abdul Saburi kutoka Bububu. Kwa hili jambo ambalo lilotokea hapa, mimi mwenyewe pia kwa ukiangalia kwamba hili jambo si zuri sana, si zuri hata kidogo, kwa sababu kwamba wewe kama huwezi hichi kitu, afu na ukiangalia kwamba hichi kitu afadhali, kwa sababu kinavyoonyesha, kwa sababu kila mtu anatoa mambo yake kwamba huyu alinavyoonyesha alikufa, huyu alinini, lakini sasa yule mtoto anavyoonyesha kwamba hakufa, isipokuwa kwamba yule mtoto alitupwa akiwa mzima na pia alikufa pindi hapa alipokuwa tayari ukisha nini. Na ukiangalia kwamba hichi kitu si kizuri, na alijifungulia humu humu inavyoonyesha, na alikuwa si mmoja, kwa sababu mmoja kwa hichi kitu ambacho kilichotokea, kwa sababu alijifungua mwenyewe, alijifungua humu akiwa na mwenzake, na inavyoonyesha kuna mwenzake ambaye alomlinda kwamba akawa anafanya hichi kitu, na humu humu ndo alimofanya, kwa sababu ili jambo ukiangalia kwamba linaonyesha sasa. Kwa hiyo alipomaliza akaona afanye bora atie hii, atie mfukoni nini, kwa sababu kamtia kwenye mfuko, akamzungushia mtandio, alafu kamtia kwenye mfuko mle, alafu kaondoka, kaeka, kaondoka. Shafahamu. Na hicho kitu ambacho kilichokifanya si kizuri sana, kwa sababu mimi mwenyewe pia mimi ni polisi jamii, na mimi mwenyewe hicho kitu pia yani sikukipenda, maana kimeniumiza sana, kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wanaotaka watoto wanatafuta mpaka sasa hivi hawajapata. Kwa bahati hii ambayo walikuwa nayo mpaka sasa hivi kuitupa kama hivi inakuwa si vizuri kifupi. Na mimi namwambia sana ni kwa hicho alichokifanya, tutapokuja kumkamata ataijua siku ambayo aliozaliwa, kwa sababu yani hicho kitu si kizuri.
Jina langu Mariam Mpemba Ali, mkazi wa shehia ya Bububu. Kwa kusema la kweli, tokeo lililotokezea linasikitisha sana. Kama binadamu na imani yako, huwezi kwenda kumtupa mtoto. Kwa kusema la kweli, si watu wa Bububu hapa hatujaridhika na hili tatizo. Kuna watu wengi wanatafuta kuhangaika kutafuta watoto. Leo binadamu unabeba tumbo miezi 9. Ha? Leo shamzaa kiumbe unaenda kumtupa. Kuna watu wangapi humu wanatafuta watoto? Ile mimba tu mtu ana hamu aibebe. Leo Mwenyezi Mungu kashakujalia ushabeba mimba. Eh? Kiumbe unaenda kukichukua na kitupa. Kwa kusema la kweli, hili tokeo limetusikitisha sana. Wito wangu kwa wazazi wote, wasiwe wana moyo wa kigaidi kama huu. Mtu ushajiona ushabeba mimba, huna uwezo wa kuilea ile mimba, mtafute muhisani yoyote, au serikali pia ipo. Tumewekewa serikali kwa sababu hiyo tu ya kutusaidia sisi binadamu. Kwa ushajiona huna uwezo wa kuilea ile mimba, mtupe mtoto mahala popote.
Unapopaona hapa karibu na watu, karibu na jamii, ambapo yule mtu akipita atamuona, lakini wewe leo unachukua ugaidi unaenda mtupa mtoto jaani. Kwa kusema la kweli, hili tatizo si zuri.
Tangu Suna Mohamed Makame, nasema kwa vijana wangu, anozaa jamani, alikuwa hataki mtoto asimtupe wakati kamchukulia mimba na kamlea. Tutalea, tupo, tuna haja ya watoto bado, tunataka watoto, tutalea. Msiwatupe watoto alafu wakawa vimaiti vinaokotwa ovyo, vingekaa katika sehemu vikaoza humu, si vizuri. Tunalea wadudu, watoto wa paka tunaweka pembeni, itakuja kwa binadamu. Jamani, vibaeni, msitupe watoto.
Naitwa Simba Almakame, ni shehe wa shehia ya Kijichi. Mnamo majira ya saa 10:30 nilipokea simu kutoka kwa mwananchi mmoja ndani ya shehia yangu kwamba umeonekana kitoto ambacho kinasadikiwa ni kitoto kichanga kimetupwa kwenye jumba bovu. Baada ya kupokea taarifa hiyo, mimi moja kwa moja na mimi niliwasiliana na jeshi la polisi, kituo cha polisi Bububu. Kwa hiyo hatua niliyochukua pale, tumefika nikiwa pamoja na askari polisi. Kweli tulikukutia hicho kichanga kikiwa tayari kimefariki na kinasadikiwa kwamba kile kitoto kilikuwa kina umri kati ya miezi 6 ama 7. Naona kwa vile tayari alikuwa ameshafariki, kwa hiyo sisi tukaanza hatua ya tukamchukua kwa ushirikiano na wa polisi. Kwa hiyo tukaenda naye hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo amefanyiwa vipimo, bado kwa mpaka muda huu nazungumza bado yuko hospitali, hatujakabidhiwa kwa sababu bado anaendelea kufanyiwa vipimo.
Mtazamaji, naamini umesikitika na umehuzunika sana baada ya kusikia na kukiona kichanga hiki. Hivyo basi, ninalokuomba kutoka kwako, utuwekee komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hii alama nyekundu pamoja na kulike na kushare, ili yeyote yule ambaye hajaisikia na wala kuiona habari hii asipitwe, na pia usisahau kuangalia video zetu zinazofuata. Mwanakombo Hamadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.